Mbwana Samata, bila shaka mambo yako mazuri hapo kwenye EPL. Kwanza hongera sana kwa mafanikio, lakini wakati huu nawe ni miongoni mwa wachezaji ambao ndo kwanza wamejiunga na timu mpya. Ulikuwa unatamani upate muda wa kutosha uonyeshe manjonjo yako na vile ambavyo sisi tumezoea, lakini ligi zimesimama na zimelazimika kusimama. Pengine mlipuko huu wa virusi vya korona vimeathiri kwa namna gani misimu ama msimu huu wa mashindano?
Sasa mimi nafikiri tayari limeshaharibu msimu huu kwa sababu ligi zimesimama. Zitakapokuja kuanza tena itakuwa kama vile tunaanza msimu mpya. Kwa hiyo nadhani tayari ule msisimko wa kwamba ligi zinaenda mwishoni kwa kiasi fulani umeshapotea, na mpaka dakika hii hawajui ni namna gani ligi itaweza kuendelea, kwa sababu hawajui, hawana uhakika wa janga hili litaisha muda gani. Kwa hiyo kwa mimi nadhani tayari limeshaharibu msisimko wa ligi, na ukitazamia kwamba ligi zilikuwa zinaenda mwishoni, yani ligi ndio zilikuwa zinachangamka na watu ndio walikuwa wana kipindi ambacho watu wengi wanakipenda katika ligi, kwa sababu ligi zinaenda mwishoni na ndio limetokea janga hili. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mfumo mzima wa ligi unavyoenda na mashabiki wana kitu wanachokipenda tayari imeshaharibu. Kwa kuja kuanza tena, labda ligi itakuwa inamaliziwa au itaanza ligi mpya. Kwa hiyo tayari kuna kitu fulani kimeshapotea katika ile hali ya kawaida ambayo watu wamezoea.
Lakini kapteni, ukitazama kama ambavyo unasema kwamba ligi itarejea tena safarini kama vile inaanza upya. Sasa upi uamuzi sahihi ama wa busara, kuruhusu timu zijiandae kwa ajili ya msimu mpya na rasmi tufute msimu huu wa mashindano ama ni vipi?
Kusema msimu ufutwe, nafikiri kuna upande ambao unafaidika na msimu kufutwa na kuna upande ambao haufaidiki. Na msimu kuendelea, kuna upande ambao unafaidika na kuna upande ambao haupendi ligi iendelee. Kwa hiyo ni kila upande unaweza kuwa unavutia kwake. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na comment ambayo inaweza kumfanya kila mtu akaelewa. Kwa hiyo waamuzi jinsi watakavyoamua ndio hivyo hivyo itabidi mimi nikubaliane navyo na kila mtu inabidi akubaliane navyo. Lakini tayari nafikiri janga hili limeshaathiri msimu mzima kama nilivyosema katika swali la kwanza. Mfumo mzima wa ligi mpaka kuisha kwake, kuanza kwake, tayari kuna vitu vimeshakuwa tofauti. Kwa hiyo nadhani tutegemee mabadiliko makubwa sana katika vipindi vya msimu unaofuata.
Swala lingine naliona hapa la wachezaji ama viongozi kukatwa mishahara ni wazo ambalo linafikirika. Waona maoni gani?
Kwa swala la wachezaji na viongozi, nadhani kwa upande mmoja ni sawa, lakini kwa upande mwingine sio sawa vile vile, kwa sababu inaonekana kwamba target rahisi sana ya kuataki imekuwa ni wachezaji na watu wa kwenye mpira. Lakini tujue kwamba kuna makampuni mengine ambayo yanatengeneza pesa nyingi na kuna watu wengine wengi ambao wanatengeneza pesa nyingi pia, lakini hakuna ambaye ameambiwa, au wote wanahamua wao kwa hiari yao kufanya. Lakini imekuwa moja kwa moja wamewataki wachezaji na viongozi kwa sababu ni target rahisi sana kuiataki. Mimi nadhani ni sawa watakachoamua, na pia nafikiri ni kwa upande mmoja ni sawa, labda wangewapa uhuru tu wachezaji wa kuamua kile wanachokitaka, kwa sababu naamini kwamba wachezaji wengi ni watu wenye mioyo ya huruma. Kwa hiyo wangefanya kwa hiari yao, lakini sio kuwataki moja kwa moja. Wangewaacha watu wafanye kwa hiari yao, ambao wangeamua kufanya wangefanya, ambao wasingeamua kufanya wangeachwa wasifanye. Nadhani ni jambo la msaada, ni uamuzi wa mtu na mtu, sio jambo la kuamrishwa. Kwa sababu naamini kwamba kuna wachezaji wengine wanapenda kufanya hicho kitu, lakini unapomwamrisha anajisikia vibaya kama binadamu, kwa sababu ni kitu ambacho wengi wangependa kukifanya, wengi wangependa kusaidia, lakini sio kwa kuamrishwa. Nadhani sio nzuri sana, japo wengi wa wachezaji ni watu ambao wenye mioyo ya huruma na wenye mioyo ya kusaidia.
Sawa, turejee sasa katika mada yetu mezani hii leo. Ni kwa nini timu zetu za Tanzania hazifanyi vizuri kimataifa? Una nini cha kueleza kuhusiana na hilo ama cha kuchangia?
Swala la ukweli kwamba kwa vilabu vya Tanzania kuto kupiga hatua au kama unavyosema kuto kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, nadhani kuna vitu vingi ambavyo vinaingia hapo kati ambavyo vinasababisha kutokuwa na hiyo hali ya kuwa na improvement katika vilabu vyetu kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ila mimi naweza kusema swala moja ambalo ni dogo na ni rahisi kuonekana kwa kila mtu, nadhani ni viwango au kiwango cha ligi yetu. Nadhani nao pia ni sababu ya kwa nini vilabu ambavyo vinapata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa kuto kuweza kufanya vizuri kutokana na jambo dogo ni ligi nzima, kwa sababu ukiangalia ligi yetu ya Tanzania, timu zenye uwezo wa kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kushindana kimataifa ni vilabu vichache ambavyo vina uwezo wa kutengeneza kikosi cha kushindana kimataifa. Na vile vile unahitaji kupata, kwa sababu muda mwingi unakuwa katika ligi, unahitaji kupata challenge kubwa katika ligi ambayo itakufanya uwe strong kuweza kushindana na vilabu vya nje katika mashindano hayo ya kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa lugha nyepesi ni kwamba ligi yetu bado haijaweza kuchallenge vile vilabu ambavyo vinashindana kimataifa kuweza kuwa katika kiwango bora cha kushindana na hivyo vilabu ambavyo vinatoka sehemu nyingine. Kwa mfano ukiangalia, tunaweza kufanya vizuri katika hatua za mwanzo, lakini inapofika kipindi kwenye hatua ngumu tunapata shida, kwa sababu unaweza kuwa hatua za mwanzo unakutana na vilabu ambavyo ni vya level yako, level ambayo unaweza kupambana navyo na ukapata ushindi. Yani inakuwa ni 50-50 kwamba timu, klabu yote inaweza kupata ushindi katika hiyo level. Lakini kadri tunavyozidi kwenda unakutana na vilabu ambavyo vimetuzidi kwa aina ya ligi ambayo inazotoka na budget ya vilabu ambavyo vimetengenezwa. Kwa hiyo tuachane na budget, lakini ligi ambazo vilabu hivyo vinatoka unaweza kukuta vina challenge, kuna challenge kubwa tofauti na katika ligi yetu. Na ndio maana tunapata tabu, lakini naamini kwamba kadri muda unavyozidi kwenda tunaendelea kupiga hatua, na ni vitu ambavyo vinatakiwa viwekewe plan ili kuweza kufanikiwa. Si kwamba tunasajili wachezaji wazuri and then basi tutapata mafanikio kimataifa. Nadhani ni plan ya muda mrefu, ni vitu ambavyo vinatakiwa vijengwe kwa wakati ili kuweza kupata mafanikio huko tunakokwenda. Kwa nadhani kadri siku inavyozidi kwenda na jinsi soka letu Tanzania linavyozidi kusogea, linazidi kupanuka, basi naweka kwamba kuna siku itafika vilabu vyetu vya Tanzania vitaweza kufanya vizuri pia katika mashindano ya kimataifa. Ni jambo la muda tu.
Pengine kuyatamani mafanikio ya muda mfupi kiasi cha kwamba vilabu havitulii na makocha kutwa wanabadili ikawa ni miongoni mwa chanzo cha haya.
Nadhani si swala la kwamba vilabu vinatamani mafanikio kwa haraka, ila nafikiri kila klabu ambayo inaweza kumlipa kocha kiasi fulani cha pesa na kuweza kununua wachezaji ni lazima watamani mafanikio, kwa sababu wanawekeza pesa katika hilo. Kwa hiyo ni lazima mafanikio wayahitaji kwa haraka. Huwezi kumlipa pesa nyingi kocha ukatengeneza kikosi cha gharama alafu eti ukasubiria baada ya miaka 4 5 ili uweze kupata mafanikio. Sasa kuna haja gani ya kuweka bajeti kubwa katika kikosi? Kwa mimi nafikiri ni jambo la kawaida, sio swala la kwamba timu vilabu vinahitaji mafanikio ya haraka. Hilo ni jambo la kawaida kabisa ikiwa wana uwezo wa kutengeneza wa kuweka bajeti kubwa kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo kwangu ni jambo la kawaida kabisa kudemand kutokana na bajeti unayoweka.
Ingekuwa vilabu vinataka kutengeneza structure ya muda mrefu, basi visingekuwa vinahitaji kutengeneza bajeti kubwa kwa ajili ya kununua wachezaji, kuweka makocha wa viwango vikubwa. Ingeweza kutafuta makocha wa kawaida wakatengeneza wakapanga plani ya muda mrefu, lakini wakiwekeza pesa, maana yake wanahitaji mafanikio ya haraka, ndio maana watu wanaweka pesa.
Okay.
Kwa hiyo si nadhani ni kawaida sana.
Umepita Mazembe Mbwana Samata, moja kati ya timu ambayo ina sifa ya aina yake barani Afrika. Wenzetu walikuwa wanafanyaje kiasi cha kupata haya mafanikio?
Mazembe, nadhani Mazembe wao walichokuwa kikubwa wanakifanya ni, nadhani tayari ukishakuwa unasajiliwa na TP Mazembe unafahamu moja kwa moja kwamba hii ni moja ya vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo si sasa hivi kwamba wanapata mafanikio, ila ni vitu ambavyo walivifanya miaka mingi iliyopita ili kuweza kufika sasa hivi kujitambulisha wao kama moja ya vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo sijui ni nini walichokifanya. Mimi nilifika pale nikitambua kwamba hii ni moja ya vilabu vikubwa Afrika na ninachotakiwa kukifanya ni juhudi kuhakikisha kwamba na sogeza gurudumu, naweza kufanya nifanye vile ninavyofanya ili timu iweze kupata mafanikio na mimi nitengeneze njia. Sababu kama nilivyosema mwanzo ilikuwa ni njia ya Ulaya. Kwa hiyo nilijua hilo na tayari ilikuwa imeshajitengenezea ukubwa ambao mimi niliukuta. Kwa hiyo sijui walifanyaje huko nyuma, siwezi kujua walifanyaje huko nyuma, lakini kipindi ambacho mimi najiunga na timu tayari ilishakuwa imeshakwenda kwenye hiyo level ya ukubwa, na pale inakuwa ni kazi rahisi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho naamini kwamba walikifanya nyuma ambacho kimewafanya leo wawe wakubwa.